Nini?
Habari za asubuhi mume wangu.
Sasa unaona matatizo yako haya. Tumelala kitanda kimoja, lakini unaamka asubuhi unakuja kufagia, unaona kwamba swala la kufagia ni muhimu kuliko kumjulia hali mumeo. Vitu kama hivyo, mke na mume mnaamka asubuhi mnajuliana hali. Hujambo mume wangu? Si jambo. Haya, usiku umeotaje? Ah, nimelala nimeota niko kwenye mapati ya PDD. Ah, unanirudisha mume wangu, siende kubaya huko kuna machupa ya mafuta, narudi zangu na kurupuka naamka. Lakini wewe unaona kitendo cha kufagia ni cha muhimu kuliko kunijulia hali. Haya, mfano unafagia hapo, mie ndani nimekufa.
Samahani mume wangu. Wewe ukiwa umelala upendi kusumbuliwa.
Sawa, sio katika swala la salamu, lazima tuwe tunajuliana hali. Sasa kama wewe unaamka unaona usafi ni bora kuliko mimi mume, haya endelea.
Mume wangu,
Nini?
mbona unaondoka hujaacha hela ya kula?
Hela ya kula. Wewe unataka kuniambia hela niliyoacha jana na juzi imeisha? Wewe unatumia hela vibaya wewe. Unajua kipindi hiki ndio tupo katika masuala ya kumeki. Kuna uzee. Shika hii. Hebu shika bwana, na haraka zangu sasa hizi.
Mume wangu haitoshi.
Ha?
Mume wangu, hatuna mkaa, natumia kuni. Hakuna mafuta, hakuna kila kitu. Nitapikaje hivi mume wangu?
Sasa kama haitoshi, ushajua hakuna mkaa, unatumia kuni. Haya, hiyo hela haitoshi kwa nini? Hapo ni kujibudget budget tu. Usitumie hela vibaya bwana. Unajua shida yenyewe wanawake pia, mkipewa hela nyingi mnatafuta kibenteni unamuonga hela zangu. Hebu ongezea hapo. Utakapopelea pelea utajazia. Alafu nimechoka kula maugali. Nataka unipikie wali na samaki. Kibua. Kosa kibua flying fish. Yaani hivi gari vikiletwa bila kuvipima vinachanganya kweli. Ah. Yaani kaka gari kanataka kunitoa jasho mpaka niite mafundi kutoka Sinza bwana. Wao ndio wanajua kutengeneza gari za hybrid, gari za umeme mwingi. Kaka kama nikupa kanishinde mie kweli. Hapa mimi sijawahi kushindwa na kitu. Hata aniletee ndege nitaitengeneza. Kwa nini hii gari haiwaki? Na kila mfumo uko vizuri. Kwa hiyo ina maana si mafundi wa zamani tukale wapi hii inaitwa hii. Kila magari watafute kina Jabiri Subaru wa Ilala. Halo. Niko salama. Haina shida hiyo mpenzi wangu. Wala sina kazi yoyote hapa, nimekaa tumeweka karata, tunacheza karata, kubishana bishana mambo ya mpira na watoto hapa. Wapo vijana wangu hapa. Sifanyi kazi yoyote. Nipo tu hapa napiga piga soga, tunabishana bishana mambo ya mipira tu. I love you, I love you. Okay, I love you too, I love you. Okay. Sasa hapa kazi tena. Sasa sidhani itaendelea.
Dogo wangu Latifa, shida yangu ilionileta ni ile ile ya kila siku.
Mbona mnanichosha nyie mie? Hivi wewe kila siku tembele tembele, asubuhi wewe uchume tembele, mchana uchume tembele, jioni pia uchume tembele. Mimi tembele langu mnalikausha hivyo. Mimi kutwa nzima asubuhi saa 12 niteke maji paka kule nimwagilie. Wewe umekaa tu umejibweteka bweteka. Hiyo shilingi 1000 inakutosha nini wewe?
Sasa mdogo wangu, utanipa tembele ama utanisimangia?
Ah, nakwambia ukweli, nakupasha ukweli shogangu.
Lakini mdogo wangu, haya ni maisha tu, kumbuka.
Hata kama ni maisha na huyo mumeo huyo anakutesa sana. Wewe hapa mtoto wa mjini janjaruka. We kila muda tu pweto pweto pweto. Hapa mjini. Huyo mkojani sijui mkojani wewe temana naye tafuta mtu mwingine hivyo. Yaani mkojani kakuonea wewe tu. Eti mpare unajiita mpare. Yaani angemuoa Mpemba angejuta kwangu. Maana ashio huyo mkojani wako huyo. Ashio la mbilimbi uzaa bila kipindi shogangu. Na ashio la mtofa uzaa bila vifaa. Umwambie huyo mkojani au anakuachia hata shilingi 3000 wewe. Tembele nitakupa lakini huyo mkojani umwambie sio vizuri hapa mjini. Naye pia mtoto wa kike changamka. We si mpare wewe. Mpare sijai kuona mpare mimi amezembea hivyo. Yaani Kweli nishakuchana tayari. Tembele lile pale ukalichuma. Uchume vizuri ili siku nyingine hapa usirudi. Kama unataka tembele kila siku asubuhi uje hapa hivi uchote maji hapa ukayamwagilie.
Mimi nitamwagilia, hakuna shida.
Nishachoka. Habari ndio hiyo sasa.
Aya, asante.
Haya, umwambie huyo mkojani wako huyo. Haya anakuachia hata shilingi 3,000. Sio kila siku buku 600 utayaweza hapa mjini? Aka.
Kula baby. Yaani wewe usichojua jamaa hapa napendaga na chakula chao. Pombe zao zinakuwaga za baridi na chakula nao hivyo hivyo kinakuwa cha moto. Kwa hiyo wewe kula, jisikie kama uko nyumbani.
Nimeona na mimi. Afu kingine wadada ujue na kuangalia wengi.
Hamna, hao washikaji zangu hao.
Mimi hata siamini.
Hamna, hapa big boy hao wadada wote washikaji zangu. Hakuna hata mmoja nilotembea naye.
Asante kwa kunikaribisha.
Ndio mwenyeji wako hii uko away.
Kubwa sana baba.
Kula kuku sio na baba huyo. Kuku yatima.
Wakati mimi na bibi wangu hapa hapa. Sitaki yatima. Alafu baby. Mzungu kwa nataka hela vikoba.
Ah, bei gani bwana?
Nadaiwa. 50,000 tu. Kama kutakuwa na ziada usisahau gesi yangu imeisha.
Toka bwana. Wewe unajua chips na bei gani bwana? Toka bwana.
Jamani mpenzi.
Hamna bwana paka.
Paka tu huyo ndo anakupiga makelele yote haya.
Tunatoa hela bwana. Paka gani anakaa hapa bili na kumbe samani bwana nilijisahau.
Kiumbe cha Mungu hiki jamani na wewe. Alafu kingine tuko.
Tuko kwa watu. Hela mimi mapaka ananiuzi kwa sababu bili hayalipi, hao wanakuja kudoya doya tu.
Unataka nani awalipie? Si ni wewe?
Aende zake. Elfu ngapi? 50,000 unasema?
Bado.
Bado bei gani? Na hapa nauli.
Kama
Hii hapa ya kutolea japo hela nimekupa keshi.
umeona eh? Sijui ni pesa sijui kuchumna wewe.
Kantumu chumbani.
Kulisha.
Ndio aibu bwana.
Tabia mbaya hiyo. Tuko kwa watu tabia mbaya.
Kwa nyoa wewe.
Sisi tuko hawezi. Wewe kwani watu unawajua?
Hapa.